Mtakuwa mnakaa naye pamoja, vile vile mjue Mungu. Kama umesikia hizo maneno.
Million, I will give it to you. Just help me nipate watoto wangu.
Utapata
Promises after promises.
watoto, unaenda
Nita.
Unasema nini?
kupata.
Wewe kuna
Watu wa nguvu, watu wa power. I hope mko fiti guys. Bado tuko hapa na daktari amesema anataka tuongee kidogo, alafu Brenda amesema ako na mambo ambayo anataka kuambia daktari. So mimi nimesema sitaki mambo mengi, wacha waongee. Alafu kabla tuende mbali, kuna watu wanakuja, wakisha kuja mtajua ni kina nani. So watu wangu nawapenda sana. Daktari, jambo sana, umerudi, karibu sana.
Jambo HK, nimerudi. Ndio, asante.
Wakati mwingine bado tunapatana.
Ndio,
Hapa niko na Brenda, amesema anataka kuongelesha daktari, mimi nimeshawaunganisha.
ndio, ndio. Jambo Brenda, habari ya leo?
Si jambo daktari, mzuri sana.
Amina.
Nimesema nikutafute tena kwa sababu nataka watoto waende shule na lazima waongeleshe kidogo kwa sababu ya zile vitu wamepitia si rahisi.
Ndio, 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 ndio,
Na daktari, watoto sipeani, ni mimi nakaa na wao, nitafuata procedure zote, hata kama ni kuadapt nitafanya hiyo kazi.
ndio, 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 ndio,
Watoto sipeani.
ndio,
Then daktari, sister mamangu nasikia nimemchukia sana.
ndio,
Nimemchukia sana, usiniambie ati nirudi chini, nasikia nimemchukia sana.
ndio. Au unajua alitumika, ni kutumika tu, alitumika, lakini najua atakuomba msamaha, lakini najua hautamwamini.
Sasa zile ataniomba msamaha, atakuwa amerudisha hiyo nyumba, anasema amepewa nyumba, amepewa pesa.
Ndio, amepewa pesa na pia leso yake ilitumika kwa njia ya kumchanganya. Kuna kasumba ambayo ilitumika kwa sababu si unajua hiyo leso hachangi hiyo leso. Huyo mkubwa wa gundi ambaye ni Joash ushetani kuna kitu ambaye aliweka kwa hiyo leso, anti akachanganikiwa, lakini simlaumu, na pia akikuja usimlaumu, ni alikorogewa. Si unajua ikukorogewa ya alikorogewa, ndio, lakini nitamsaidia pia yeye.
Nakuelewa, lakini itakuwa ngumu.
Kwa hii safari tulianza, nilitikia mwito kwa kusaidia, ya ndo maana yake nitakusaidia.
Sawa.
Najua unaweza kuwa umechoka, lakini mi sijachoka, na kuona tu umechoka tayari, umechoka.
Nimechoka sana.
HK, Brenda amechoka.
Daktari, ni kweli, lakini uzuri kitu nafurahia ni as things goes by you are always bringing something katikati.
Ndio, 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 ndio,
Inaendelea, yes, kesi inachapa kona nyingine, lakini unarudisha vitu.
ndio,
Tumeenda Mombasa 40% recovered.
ndio,
Nairobi tulikuwa tumechukua, so tuko na around 40 ingine imebaki ya huku Nairobi.
ndio, ndio,
So daktari, wewe na yeye, mimi unajua mimi kazi yangu ni kufuatilia.
ndio, ndio,
So venye atasema daktari ndio utasema ndio tutafanya.
ndio,
Lakini daktari, mimi nimefurahia kwa sababu hatujawahi kutana na kesi kama hii yenye iko na makona 10,000 mpaka tu daktari, hatujawahi enda mahali tukufanya kazi ati tumetoka na kesi huku tukaenda naye huku.
ndio, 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 ndio,
Hii ya Brenda imetupeleka mpaka Coast.
ndio,
Hii lazima ilikuwa kali. Naona bado safari ziko daktari.
ndio. Hii kesi ilikuwa kubwa sana.
Na
Tukipiga hatua mbili tunapata kitu ingine, tukipiga hatua mbili tunarudi nyuma. Hii kesi imekuwa tu ikizunguka, lakini usife moyo, safari bado,
Wah, nitajikaza.
safari bado, safari bado. Na mchagua jembe sio mkulima, na achimbaye kaburi aliingia mwenyewe.
Uingie mwenyewe.
Naam, tunashukuru sana na nashukuru Mungu kwa kutupea nguvu.
Naona watoto wanakuja.
Oh, daktari, watoto wamefika.
Naam, ndio
Walikuwa umesema unataka kuwafanyia nini?
watoto walikuwa wanakuja, niwabariki,
Saseni. Oh, unawabariki.
nawabariki na niwafungue waende shule.
Saseni daktari wafanyie majambos mwingie shule.
Ndio,
Sio?
ndio,
So daktari,
naam.
nikuachie.
Hapana, wanaweza kaa hapa, kaeni chini tu. Ndio. Na habari ya leo? Ndio, mko salama? Ndio, nimewaita kwa hiki kikao ili Niwafungue ndio muende shule. Semeni shule. Shule, mnapenda shule? Ndio. So kwa hivyo tutaendelea kusaidia Auntie Brenda, nitaendelea kumsaidia. Mnampenda? Sasa nilikuwa nataka kuambia hivi, mkienda shule muende msome kwa bidii. Semeni, nirudie, semeni, nikienda shule, mimi nikienda shule,
Mimi nikienda shule
mimi nitasoma kwa bidii.
Nitasoma kwa bidii.
Shule ndio kifunguo
Shule ndio kifunguo Ya maisha yangu.
ya maisha yangu. Shule ndio itafanya nikuwe tajiri.
Shule ndio itafanya nikuwe tajiri.
Shule ndio itafanya nikuwe daktari.
Shule ndio itafanya nikuwe daktari.
Na shule ndio itafanya nikuwe rais wa hii nchi.
Shule ndio itafanya nikuwe rais wa nchi.
Na nikiwa shuleni nafaa kutii mwalimu.
Na nikiwa shuleni nafaa kutii mwalimu.
Na nikiwa shuleni nafaa kutii mwanafunzi mwenzangu.
Nikiwa shuleni nafaa kutii mwanafunzi mwenzangu.
Na nikiwa shuleni nafaa kusoma kwa bidii.
Nikiwa shuleni nafaa kusoma kwa bidii.
Pia nikiwa shuleni nafaa kukuwa mtoto mtiifu.
Nikiwa shuleni nafaa kuwa mtoto mtiifu
na mtoto wa hekima.
Na mtoto wa hekima.
Mimi nitatia bidii
Mimi nitatia bidii
ili nibadilishe maisha yangu,
ili nibadilishe maisha yangu,
ili nifurahishe mzazi wangu.
Ili nifurahishe mzazi wangu.
Hakuna kitu yenye mzazi atanipea, ni masomo tu.
Hakuna chenye mzazi atanipea, ni masomo tu.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amina. Asanteni. HK Brenda.
Yes, daktari.
Na watoto nimewafungua, nimewapatia hekima.
Daktari, naona wametengeneza kichwa wote.
Ndio. Ndio, ndio, ndio,
Daktari amefanya kazi kweli kweli.
Na wanaenda shule sasa.
wamefanya kazi. Yeah, ndio.
Soma kwa bidii, eh? Daktari anasema utakuwa nani ukiwa mkubwa? Utakuwa daktari, kudunga watu sindano. Alafu utakuwa nani ukiwa mkubwa? Sawa yako.
Daktari pia mimi.
Asante.
Daktari pia wewe. Unataka kuwa daktari, mdungo watu masindano.
Ndio.
Unataka kuwa nani? Daktari.
Asanteni.
We,
We have
Naona wote wanataka kuwa daktari.
wameona vile daktari amewasaidia.
Yeah,
Sasa na nyinyi mkipata hiyo nafasi ya kuwa daktari huko kwa hospitali, mgonjwa akija, mnamtuliza, mnamtunza vizuri, si ndio?
ndio, Ndio.
You start as early as now, taking care of your other colleagues. Hivyo ndio kesho uta take care of people's health, si ndio?
Ndio.
Pata mtu ameumia unamsaidia kama una uwezo wa kumsaidia, si ndio? Sawa, mimi sina mengi.
Na mimi Ndio,
Mimi daktari, wewe na Brenda ndio mtamaliza, Sikiza tu.
Ndio. Mimi nimewafungua na chochote ambacho unatamani mtapata. Sema chochote ambacho unatamani mtapata.
Chochote ambacho natamani nitapata.
Ndio, mtatia bidii na mheshimu mwalimu, mheshimu wazazi, mheshimu rafiki ambaye mtakuwa mnakaa naye pamoja. Vile vile mjue Mungu. Mko na Bible, Biblia? Mshiona Biblia?
Niliona kwa Brenda kuna Bible nyingi.
Ndio sana, ndio sana.
Eh, Biblia. Niko
Brenda, sijui kama umejua sahii Kenya watoto wanatekwa nyara.
Najua wanatekwa nyara.
Ya, watoto wanatekwa nyara, sijui ni wanapelekwa wakatolewa kafara ama wanatekwa nyara, ndiposa upigiwe simu kama mzazi uambiwe toa 100,000 ndiposa mtoto wako arudishwe. Ni uchungu sana kuona ya kwamba kuna majangili ambao wametokea wanateka watoto nyara.
Wanataka
Ni vibaya sana, ni vibaya sana. HK, sijui kama umeona hiyo kitu yana, nimeikomesha ya nimeikomesha, Ndio,
Nimeona Wanakuja kwetu sisi lazima tufanyie venye inastahili.
ndio, nimeikomesha katika jina la Yesu, ya jina na la mwenye kondoo.
Kristo.
So Brenda, naona ni kama umechoka, unasinzia.
Nimechoka sana daktari.
Stress ni za nini? Ndio,
Naona kuna watu wanakuja huku.
Yaani
ndio,
Ni ile timu ya kina nani?
nimechoka sana.
ndio.
Daktari, leo hautoki hapo, tunakaa na wewe.
So umalizie watoto daktari tuwa release.
Ndio, nimemalizia watoto na nitawasalimia.
Naam.
Endeni mtulie kwa gari.
Endeni mtulie, mningoje kwa gari.
Yeah. Nataka ndio wanisalimia wakienda, nimewapee kinga.
Sawa, mwamke.
Hakuna mtu ambaye atakuja kuwateka nyara. Mtasoma na mtakuwa daktari.
Mkali ndani ya gari na msifunge.
Ndio. Pia ukitaka kuwa rubani uendeshe ndege utakuwa. Asante. Asante. Asante.
Sawa, nyinyi ingieni.
Sawa.
Ya nyinyi endeni sasa.
Ingieni kwa gari.
Ndio.
Don't hijack the kids.
Kuja, kuja, come here mama. Come here mama.
Brenda, sasa unajifanya sana.
Enda na watoto.
Karibuni.
Ah, wacheni watoto.
Tunakaa wapi?
Endeni mama kwa gari.
Nipe kiti bwana. I am your boss.
Sawa, kaeni kwa gari.
I am your boss.
Unajua leo boss wangu ako hapa.
Nataka kiti.
My boss is there.
Siwezi kuja hapa kusimama.
Si ukae hapa.
I am a millionaire.
Na si hizo ni viatu wenye ulitupa ukasema utanunua viatu ya sijui 10,000.
Kaa hapa.
Tenda ukaziokota.
Sawa.
Daktari ni mweche.
Tani.
Wapi ni kwa mashetani?
Unaniambia ati wewe unadhani nakuanga na pea moja? Mimi nakuwa na pea mingi sana.
Nikufananisha.
Kumbe daktari alikuwa hapa.
Tunaangalia kiatu yangu. Mi hata manguo niko na pea mingi. Naweza vaa nguo moja tena kesho niona hiyo nguo ukidhani ati ni nguo moja. I have so many clothes of the same kind.
Najua unapewa masharti huko uvae the same for 2 days, 3 days.
Wacha nikwambie, mimi sio mjinga, bro.
I know those things bwana.
Okay, kitu imeleta hapa ni kitu moja.
Nini?
Mimi niko hapa, niko na Sharon na I have a mother in law. Huyu ndio mother in law, wachana zile wale wachawi, wajinga wale. Huyu ndio mother in law. Huyu ndio hata huyu ndio hata nikizaa naweza mpea mtoto anilindie.
Wacha niweke hii hapa ndio iwafikie vizuri.
The only mother with mind on in this world.
Mbona usikae hapa?
Wewe Brenda na HK,
Achana na mimi wewe.
Nikuache mbona?
Nimekuja na niko na agenda, na my main agenda, I just want my kids. Mimi niendelee maisha yangu, niwache na hii sarakazi yenu muendelee. Unaweza chimba maisha ya Brenda venye nataka, but not my life.
HK.
My life needs to be okay.
Mimi kitu
And lazima niendelee na maisha yangu.
Nimekuja kuomba msamaha.
Ngoja kwanza, sijasikia kitu umesema.
Don't nini.
Umekuja kufanya nini?
Mimi nimekuja kuomba msamaha.
Umekuja kuomba msamaha? Ya nini?
Nimekaa nikajipiga darubini. For better for worse, I need Brenda. Na mimi ninaenda. Ama kuna kitu kingine?
Umemaliza?
Huh? Wonders, wonders, wonders shall never end.
Amesikia.
Naweza enda?
Wonders shall never end.
We, we, we.
Eh? Wonders shall never end.
Bye.
Eh?
Atakwa.
Atalete Brenda ugonjwa huu mtu.
They need a father.
Anasema
Na pia siwezi kuwa mama yao.
Wacha. Wewe hata akipata hizo ugonjwa zake, I don't care.
Na kuna vitu zingine pia sipendi venye inafanyika. Daktari, daktari, nakuomba tafadhali
We, HK, I think this man is wasting my time.
niruhusu nikae na familia. Sipendi aibu.
Sawa? I need to go.
Naweza kosana na mama yao, lakini responsibility na si wanaenda shule.
We, niko na appointments mingi sana, niko na appointments mingi sana.
Sawa, bye.
Naweza enda.
Sawa.
Daktari, mimi niende.
Wewe enda kama unataka kuenda. Kama unataka kuenda wewe enda.
Sawa, daktari ashasema yeye.
Huyu anataka nini?
Ukitaka kuenda wewe enda.
Amekuja kukuambia pole mrudiane, hivyo ndio amesema.
Na ile nyumba na ile nyumba ya Kisumu, please, atasema nimekula hiyo pesa.
Wewe.
Sijapata rent for the past 3 months. Na hiyo nyumba niko aware huyu parasite ndiye anaishi huko
Oh.
Si mlikuwa mnasema mimi nakula hiyo pesa.
So now, now I'm a parasite.
Nyumba za
Si naona kula na wao.
Now I am a parasite.
Mimi hapana.
Si you are eating with them.
Mimi ikiumana nitaenda nifuge mbuzi yangu na niuze
Eh? Mwanaume. Mwanaume.
Mandazi.
mandazi, unaona?
Sawa.
Mimi na japo ni kidogo lakini naweza
Nitakununulia unga 5 za kuanza.
Asante, mimi nitashukuru.
Hey.
Sawa.
Kwani ushasota una kitu?
HK.
Mimi siwezi sota.
Yes.
HK.
Unaenda kuuza mandazi?
Mbona hizi nini?
Hey.
Mbona hizi meeting zako hazijai kuwa successful? Ni nini tunatengenezanga?
Biashara. Unaona biashara na ukahaba
Tunakujanga kuharibu ama kutengeneza?
Nikimaliza.
ipelekani.
Si ni wewe si nyinyi mmekuja kufanya nini? Ongeeni.
Kitu imenileta hapa ni jambo imenileta hapa ni jambo moja tu hivi.
Usiwahi pigana na nguruwe.
Moja tu ndio imetuleta hapa.
My children, I need them right now.
We children.
Hand over we go.
Okay, I have a question for you both. Nyinyi wote kwanza, hata sio both, nyinyi wote watatu na huyu. Wewe umesema nini imekuleta?
Mimi kenye imenileta, mimi nataka tu niombe huu msamaha.
Unataka kumomba msamaha?
Eh.
Sawa, habari nimeisikia.
Eh.
Umesema unataka nini?
Na pia
Kwanza before mimi niongee, hebu nyamaza. Before niongee.
Unaninyamazisha kama nani?
Wewe who are you?
Unaninyamazisha kama nani?
Huyu jamaa unajua huyu jamaa anaweza mnunua sahi.
Unaishi kwa mali ya familia
Mtaenda muwania huko
Wacha
yangu.
nje.
Si kumuua. Naweza mnunua sahi.
Huwezi.
Anitetee.
Huwezi.
Can you be my lawyer?
Huwezi.
Unaweza kuwa lawyer wangu?
Huwezi.
You know, you are
At least
Oh, acha mambo mingi bwana.
just judging me.
Hizo vitu zenu mtamalizana huko nje.
Okay.
Sema kitu unasema.
Nataka upee huyu mama mkwe nafasi aongee kwanza before niongee.
Eh, Mama mkwe.
Mwenye ulipiga.
Mi niko na maneno mazito mazito.
Piga nani?
Huyu.
We.
Haya. Wamesema nikupee nafasi. Daktari. Mimi si ni mimi ni chombo tu.
Ndio.
Haya, ongea. Acha nikuweke microphone ndio hii. Hii ndio ya huku. Acha ni nikuweke ongea. Haya, ongea. Tunakusikia.
Tingiza kichwa nini Brenda?
Kutingisha kwangu kichwa isikuume. Wewe ongea.
Mama, na today you are thin.
Brenda.
Shida ni gani?
Brenda. Brenda, whether you yani hata kama hata ufanye nini utanipea watoto wangu.
Mama K, you are growing thin every day.
Pia watoto tupeleke shule wakasome.
Nataka kupeleka watoto wangu shule ya kifahari.
Ama ile ugonjwa ya sukari inakulemea.
Peleke shule
Brenda.
You need to take a vacation, baby girl.
Brenda.
I still you remember the
Wewe si utulie.
Wewe si ungoje kwanza niongeleshe Brenda.
HK, si utulie. Ni nini?
Si utapewa tu Brenda uende naye.
Mimi nimesikia nikiongea.
Na si wako hapo kando yako. Si uko na powers ama una powers?
Na si uko na bibi yako? Si umesema uko na bibi yako?
Powers zangu si za kuchezea chezea.
Okay. You will know, you will know me.
Kuja unipige nikuoneshe hizo powers.
Hata mimi mtajua niko na powers.
Okay.
Shida yako ni nini?
Unataka kuita ule
Wanapunguza kiherehere.
Siwache
junior.
Simnyamaze.
Wanaume wanapaka magari rangi, wewe unapaka devu rangi.
Unataka kuita huyu junior yako.
ndevu zako.
Brenda, unajua ukirudisha watoto hata hii stress utakuwa nayo.
Niache. Stress ni yangu si yako.
Hauwezi kuwa na hii stress. Ona venye umekonda mama.
Stress kukonda ni kwangu.
Mm?
Umesikia?
Peana tu watoto kuwe na amani yako mzuri, ulee mtoto wako ule mmoja, by this uko na mtoto mmoja.
Ni yangu. Sikiza nikwambie.
Huyo mtoto hata umlee vizuri siwezi kupea mimi.
Ulikuwa unataka kunipatia mimba ya mtoto mwingine? Na shida yako ni gani?
Mm?
Ama ulikuwa unataka
Kuna hapa bwana wako bado anakutaka.
Punguza temper dear.
Hiyo ndio kitu ulikuwa unataka kuongea.
Mzae watoto wengine, watoto wenyewe mrudishe.
Wacha ongee.
Mm?
Baby girl, punguza.
Hiyo ndio kitu ulitaka kuongea.
Mimi nakujali, utakuja kunikumbuka siku moja.
Na wewe ulitoa boli yangu.
Siwezi kukumbuka hata kwa kifo yangu.
Nakujali, nakujali mama.
Hata kwa kifo yangu.
Saizi wewe unaona kama mimi ni mbaya.
Sikutaki.
Rudisha watoto wenyewe, chunga watoto wako.
Kurudisha ndoa yangu.
After all uko mbele, asante hapana nini? Mateke.
Umesikia Brenda?
Mimi saa hii Brenda, mimi niko na pesa. Unaona hii nguo? Pesa mingi. Nimebaiwa na Sharon. Na karibu zifanane by the way.
Pesa tas.
Eh, milioni ngapi?
What's morning? What's morning?
Milioni ngapi?
What's karatasi bwana?
Na nimepewa kitu nyumba.
Pesa tas man.
Wacha ulikuwa unaniahidi tu.
Pesa tas man.
Ulikuwa unaniahidi tu na unipe hata shilingi.
Hauna do.
Sikumbuki.
Mwambie ni vitu gani nimekuambia na nitakupea ama yenye nimekupea.
Finally.
Nimepewa mali. Niko ndani ya mali.
Umepewa nini?
Mwambie arudishe watoto wetu mama.
Umepewa nini na nini?
Nimepewa milioni ngapi? Niwaambie kweli. Mtanifuata mninyang'anye.
Mwambie mimi niko na security. I will guard you.
Okay, thank you.
Na nasikia nyumba zangu, nyumba kwa nyumba yetu sahii umefuga zawadi.
HK, protect us.
Na bado na nimeahidiwa pesa.
Ile ya Kisumu pia umeweka paka.
I protect you.
Protect us. Protect us. This man is an idiot.
Madam Boss.
Ile nyumba ya Kisumu pia umefuga paka.
We need to have our time.
HK,
Daktari.
Tunaongea.
Brenda, huwa ndiye hajanifurahisha hata kidogo.
Daktari ati anasema anaongea, alafu anaongea takataka.
Bado hajamaliza kuambia. Bana mimi niko na mali.
Ndio.
Brother, I can give you anything you want. Unipe watoto wangu.
Kuna mali hata kuna ingine hajaona, si ndio?
Bado
Na si umeshindwa kupea bibi mimba.
We,
Nawaweka hapa.
na bado
Na
Brenda,
tutakupea.
watoto.
maisha ni
Brenda,
Watoto wako.
London. Mm.
Si mfanye DNA.
umesikia maneno ambayo anti
Watoto ni wa bwanangu.
Unaona hizo mali nimekuahidi zote
anasema?
Mm-hmm.
nitakupea. Hata hiyo 10
Oh,
Umefurahia ama umesikia hizo
million I will give it to you.
oh,
maneno?
Just help me nipate watoto wangu.
utapata
Promises after promises.
watoto,
Nita.
Unasema nini?
unaenda kupata.
Wewe kuna nini? Kama sio mali hizi matu dogo dogo zilitolewa Canada hizi. Alikuwa anapanguza matako za wazungu Canada. Nyinyi hamtumii akili. Mtu anaenda Canada kupanguza matako.
Panguza. Alikuwa analipwa.
Guy.
Sasa pesa coins.
Hii ni kama ushaiona daktari patient and advice daktari.
Coins. Ati sasa mmekuja hata mjui hizo mali zilitoka wapi.
That's what is happening here.
You are just taking them as if nyinyi mnajua nyumba, kununua nyumba Mombasa ni pesa ngapi?
Mgonjwa anapea daktari advice. The
Mnajua?
Where is that house now?
Siwaambie wajui.
Mliniibia.
We own it.
Mliniibia.
Akina mmetesa huyu kijana.
Mmenitesa sana.
Ah.
Kama mama mkwe ndiye amenionea huruma, akakuja kwa akaniambia anateseka kama Brenda ako na pesa, mbona angempea?
Mimi sahi nimemweka ako vizuri.
Nani alitafuta mwingine kati yenu nyinyi?
So ni shida yako.
Haijalishi hiyo.
Hiyo haijalishi, bora tuko pamoja, tunatupigania
Na tuko sawa.
Na tuko sawa.
watoto tupate watoto. What for?
Shida iko wapi?
Wewe unaniuliza nini?
By the way, mtalose mkiwa wengi sana kwa hiyo team.
Ah, wewe unacheza.
Nyinyi wote mdrop.
No.
Unaona hawa watu watatu?
What are you saying?
1 2 3.
Ah,
We are the winning team.
HK,
You don't have bana
hatuwezi.
HK, siku moja usiniambie nisamehe mtu.
wewe.
Peana watoto uwe
Brenda usisamee.
Brenda,
Nani anataka umsamee?
salama.
Brenda,
We don't care bwana. Sharon waambie.
huyo auntie amenikasirisha na naona amefungwa, hayuko sawa, sijui kama umekagua.
Usimfungue, usimfungue, mwache tu akae kwa hiyo kifungo.
Mi niko sawa.
Ndio.
Leo mwache tu tuongee. Sikuwe sijui nini, sijui mara sijui nini, mara sijui
Mwache tu akae kwa hiyo kifungo.
Tuongee itutoke.
adabu, mara sijui nini, mara adabu, mara nini.
Amefungwa kwa kifungo ya giza.
Watoto wapeanwe.
Mwache tu tuongee, tuseme vitu zenye
Daktari,
Naam,
tunasema.
mimi sikupingi na hakuna siku ndakupinga daktari.
ndio, ndio,
Niko na swali.
ndio.
Mtu ambaye amefungwa, sawa, amefungwa sawa, labda, lakini alikuwa
Mefungwa wapi?
Amefungwa aje?
anakaa na Brenda, alitoka aje kwa nyumba akaenda mpaka huko,
Mefungwa wapi mimi?
Amegundua
kumaanisha kuna kitu alikuwa anataka hata yeye daktari.
hakuna kitu yenye kike aka kama mwanamke ako nayo.
Daktari,
Hii paka.
Naam,
si ni mwenyewe alitoka kwa nyumba akaenda huko mpaka daktari.
ndio.
Hata kama amefungwa daktari, alijipeleka, alitoka aje kwa Brenda?
Wanawake wenzako wanalea watoto, wewe unafunga rasta.
Ulitoka aje kwa nyumba ukaenda? Ni pesa ulikuwa unataka, kwani Brenda hakukupea?
Au tumia akili. Tumia akili.
Hata shilingi moja hakunipea.
Hakukupea hata shilingi moja?
Tumia akili.
Ndio huyu hapa muulize.
Ehe.
Ati hukumpea hata shilingi moja?
Nilikuwa navaa nguo zimeraruka tu, hata haoni.
Eh, alikuwa anateseka. But today I'm happy. I am very happy.
Do you know the way I'm...
Bye.
Ni paka Brenda, ni
Mkiwa nacheka hapa, mjue niko very happy.
Yes.
paka amevalia ngozi ya kondoo.
I am happy. Yeah, today we are very happy.
Ndio,
Si utanipeleka salon.
We are going to live as a family with our three kids.
Takupeleka salon auntie.
Tangu nitoke ushago hata hii nywele hajaiona. Sharon anataka kunipeleka
Huyu kama mwanamke
Salon, nakupeleka salon.
salon.
mwanaume kanaitisha DNA for what reason?
The best salon in town auntie.
Yes.
Unaitisha DNA ya nini?
ni kweli kweli, binadamu wana shukurani Brenda,
Those are my kids bana. Aje tuende DNA.
One minute boy.
binadamu wana shukurani.
So how can you know that I am a 1 minute man?
Niko na information zako zote.
High five.
So bwana watoto ni wangu.
Eh. Wewe mtu unafanyanga alafu unafanya
Hata hii makucha yako ni mzuri mam. Sitaniwekelea hata mimi.
Tuko sawa.
Ona yangu venye imekaa.
We have money. Nikupe ngapi?
So mimi hiyo mambo yenu ya kubrag, mtena mbragie huko nje. What is the main reason why you feel like you want the kids?
Siku brag.
Can you explain to us? Tutakupatia.
Sharon unaweza ongea?
Yes.
Ongea mama.
Mimi kama mama mtoto.
Wewe kama mama mtoto, let me give you the microphone, mama mtoto. By the way, I'm not your enemy. Sawa?
You are.
Ati?
According
I'm not
You are our great enemy.
to the way it is, you are.
I'm not your enemy.
HK, wacha niulize Sharon swali.
Wewe wacha kwanza
Wacha unauliza nini?
Before ongee,
aongee.
Wacha kuuliza Sharon swali. Wewe ulituleta hapa.
before ongee, niruhusu tu niulize Sharon.
Ulituleta hapa. HK, tafadhali huyo jamaa nini azime hiyo mdomo yake.
Sharon, kisheria, kisheria, kisheria mtoto afaa kulelewa na mama mpaka afike 18, lakini baba ako na right ya kuona mtoto, si ndio?
Usiniulize swali ya upuzi. Usijaribu kuniuliza swali ya upuzi. Baba ya nani?
Unaona saizi sheria zimebadilika.
Baba ya nani?
Mimi wacha nikwambie,
Mtoto wako
Saizi
Mwenye
ako na mtoto wako wewe.
sheria zimebadilika.
ujue anakula nini?
Kumbe uko nyuma.
Mtoto wako ni ndio huyu bibi yako.
Mawashal, tulizana.
Uko nyuma sana.
Sherehe ya kununua
Angel,
Wewe uko na mtoto
majani ama ya kununua chumvi.
Zimebadilika.
wako na Brenda.
Angel, Angel,
Unaona saizi mtoto, unaona saizi mtoto.
Sijaribu.
Angel, tulizana wewe.
Nani alisema?
Wacha nikusaidie sana, wacha nikusaidie kidogo juu uko nyuma.
Ilikuwa ile the last ile Valentine ya 204.
Hakuna.
Wacha nikusaidie kidogo juu
Kuna kitu kama
204
bado uko nyuma.
hiyo.
Wewe, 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 wewe,
2014 I mean.
Wewe rudi kwa secretary.
wewe.
Hebu nisikize.
Wewe, forget about Sharon.
Unajifanya unapenda wanawake sana.
Unaona saizi mtoto mama anakuja.
Forget about Sharon. Forget about Sharon.
Bwana, wacha mwenye mali aringe na mali.
Si wacha niwaeleze.
Wewe relax. Wewe nilikwambia ndio ulinde bwana yako.
Wewe, forget about Sharon, my friend.
Wacha nikuelezee.
Sharon, hebu ongea. Mimi naona mnapiga tu kelele. Speak. Why do you want the kid?
Mimi kama mama mtoto, watoto ni mimi niliwazaa, niliwabeba for 9 months each. Nikawazaa.
Uchungu wa mwana juae ni mama.
So niko na right ya kukaa na watoto wangu.
Na kila mtoto na baba yake.
So
Ati nini HK? Umeanza madharau ndogo ndogo hata wewe.
Na si ni ukweli, kwani dhambi?
But ni ukweli.
ukweli
Hao watoto ni wa
Nyi mnajua aje?
Ni na
bwanangu.
hao watoto ni wangu.
uongo, uongo.
Hao watoto ni wa bwanangu.
Bwanako mgani?
Na mtupe watoto wetu tuende tutengeneze ndoa yetu.
Mimi ndio bwanake.
Bwanako namba?
Makosa ilifanyika.
Na ikaisha.
Bwanako namba?
Mtupatie number 1 wa ndoa, number
Bwanako huyu ama ule?
Na tunaenda kufanya harusi.
1. Mtupie watoto wetu. Kama si hivyo, we do it legal way.
Yeah. We can follow the
Yes. Huwezi tunyang'anya watoto na tuko hai.
other way.
Sio ndo anamtaka saizi.
Umenichukulia watoto, umeenda umewaambia mimi ni mbaya, hata
Imagine what
Wewe unataka watoto wako waende.
wataki kuniona.
HK uko na lawyer ama uko na
Mtoto wenye hujaza.
Nani?
daktari?
Myself, I'm a lawyer.
Uko na mtoto.
Uko na daktari?
I am a lawyer.
Wewe wakati kwanza wewe unajua nani ako
Tunaweza kutana court basi kama hamwezi tupea watoto wetu.
Tunakutana na HK court.
wewe ni
Yeye si baba ya watoto.
Twende
sitaki kuongea na wewe.
Yeye si baba ya watoto.
twende kwa nini ofisi za human rights watatupea watoto wetu.
What do you know about right?
Who are you talking to?
You give us our kids, watoto wenye mimi nilizaa nitawalea.
I don't talk to idiots.
Wanaangalia kati ya wao wawili ni nani ako na mali. Ni nani ako na mali kushinda mwingine?
Tutawalea.
I can't address you, my friend.
Mwenye ako na mali kushinda mwingine anachukua watoto.
Age mates.
Maana watoto kuteseka.
I'm not your client.
Anti, waambie nani ako na mali?
Mimi
Nani ako na mali?
Mko na mali.
Yes, watupe watoto wetu.
Wacha daktari atusaidie. Mimi leo sitaki
Wewe mama.
So far
kusumbua daktari.
Do you know that hiyo mali unaongelelea tayari tumechukua 40%.
Kwenda huko.
Hapana.
Bwana, wacha niwaambie.
Hakuna percent wameguza anti, tuko nayo.
Unaona hata hiyo Mombasa. Unaona Unaona hata hizo mali ulichukua Mombasa.
Tumechukua 50. Kwa nini mnabishana nyinyi?
Bado bado wewe leo
Daktari. Yara sina bishana nini?
Mali iko.
usidhani leo hata leo hata daktari atatuacha tuongee.
Eri nipoteze zote.
Msidhani hata hizo mali mlichukua Mombasa bado ziko kwa jina yangu.
Lakini huyu msichana anaitwa Angel, hiyo nyumba ya Kisumu imejengwa such
Sawa.
Hii nyumba ya Kisumu no, daktari, nyumba iko Kisumu.
Hiyo hata sio nyumba yake, anaongelea nyumba yangu.
Anaongea Kisumu, Kisumu hapa.
Hiyo nyumba ni ya huyu msichana nimemwachia.
Sawa, wacha daktari, daktari.
Na hiyo nyumba, wacha nikuelezee daktari
Ndio.
Wacha daktari aongee.
kidogo. Hii nyumba hapa mbele ni hiyo nilijua, alafu hapa nyuma beautiful scenery. Tafadhali hiyo nyumba ibakie msichana.
Sawa, daktari. Kuna nyumba Kisumu ama hakuna?
Naam, HK. Ndio iko.
Nyumba iko.
Ndio.
Nani alijenga?
Lameck alijenga kupitia pesa
Lameck.
Lameck
ya
Pesa ya Brenda.
anapata wapi pesa ya kujenga nyumba?
Ndio.
Na kujenga na ya.
Ndio HK.
Yes, daktari.
Mimi naona sitaka hapa sana.
Bora yenye nimekuahidi sina kupea.
Kwanza
Tapewa, sijali.
Kwanza.
Bwanangu sasa yako na pesa.
Bora kitu nimekuahidi
Brenda.
Na sasa tuko sawa, tumerudiana.
nakupea.
HK, ambia huyu mtu anyamaze.
Fight for us
Ukimaliza hii vita utaishi vizuri sana.
Wewe adhibu yeye. Wewe nyamaza bwana, ama wakupea adhabu saa hii.
Nyamaza.
Daktari, nimetulia.
Sawa, HK, mimi sikai hapa sana.
Yes, daktari.
Kwanza Brenda, watu wanashinda tu wakizungumza hapa, wanaongea sana. Nataka nikuelekeze na ufuate haya masharti. Masharti ya kwanza, usijaribu kupeana mtoto yoyote.
Nitachukua watoto wangu. Daktari, kama hivi basi mapia iishe basi. Iishe. Watoto wangu lazima nitachukua. Basi miti tuende kama sisi tunakuja kufanya nini hapa?
Nipatie microphone.
Tuende. Kwani kuna nini?
Chukua.
Tunatuta meeting hapa ya ujinga.
Sasa kama mtupatie watoto nini
Kwani tulikuja kudiscuss nini?
Kwani hampeani watoto?
Tulikuja kudiscuss nini?
Brenda, mbona unakata na watoto wangu shule?
Brenda, Mike, watoto wangu lazima nitachukua.
Utakonda yako tu, utakonda tu, utakonda, utakonda. Utaisha tu.
Hata mama yako mzazi atakwambia unipee watoto wangu.
Utaisha.
Wewe ushindi kwa pesa.
Utarudisha. Utatutafuta.
Kama ni ndio niko nayo.
Sawa.
Hata mamako mzazi bado atakwambia unipee watoto wangu.
Sawa.
Wachana na Brenda.
Bye matajiri.
Utanipea watoto wangu.
Sawa.
Wenda parasite.
Takataka hii.
Matusi itasaidia bro. Kitawaramba mshangae.
Masharti ya kwanza nimekuambia na maelekezo kwamba
Daktari huyu anafanya nini hapa? Wewe bwana, si hata wewe uende.
ndio HK, achana na huyu.
Ati nisema Brenda ni bibi yake.
Hapana, HK.
Brenda. Huyu ni bwana yako.
Huyu ni hata kama ni mpole, acha yeye ana ile mdomo kubwa, acha atulie.
Sina bwana mimi.
HK, nimesema atulie hapo.
Sawa,
Brenda, nimesema maelekezo ya kwamba na masharti, usijaribu kupeana mtoto. Hawa watoto wacha warudi shule. Nimewafungua hapa, nimewapea kinga, nimewapea maneno za hekima. Rudia, sema maneno za hekima.
Maneno za hekima.
Ndio. Masharti ya pili ni ya kwamba huyo Joash, kitu moja ajui ni ya kwamba hao watoto si wake. Mtoto wake ni wangapi hapo?
Mmoja.
Mmoja. Kwa hivyo hawezi chukua watoto watatu akisema ni wake. Amechukua ile jukumu ya kuwa baba mlezi, lakini sio baba mzazi. Sijui kama umenielewa hapo HK.
Elewa.
Yeah. Na pia vile vile amegeuka akakuwa mtu mnyama. Tukiwa Mombasa, unakumbuka zile vitu ambavyo alikuwa anafanya. Kwa hivyo mimi kama Daktari Mwanga siwezi ruhusu, siwezi kubali, umenielewa?
Nimemaliza.
Siwezi kubali hawa watoto warudi kwake. Hawa watoto wanafaa wasome na wasome mikononi mwako. Sawa sawa. Hiyo ni tunaenda nambari 4. Namba 4, mimi pale tumebakisha, naendelea, sitakuacha, naendelea na wewe mpaka mali irudishwe. Tumetoka Mombasa, pia hapa Nairobi sitakuacha, nitakushika mkono. Jambo la tano ni ya kwamba huyu anti dada ya mamako amefungwa, amefungwa na hao watu. Mlikuwa marafiki, lakini sasa amekuruka, amefungwa.
Daktari, Ndio, kuna swali niliuliza.
Ndio.
I'm sorry to ask you.
Ndio.
Na daktari, kuna watu wanashinda wakinisumbua. Waambie mimi kukuinterrupt ni kitu ya kawaida, daktari. Mimi na wewe ni watu tunafanya kazi Na wewe ndio umeniruhusu ukaniambia HK.
Ni kawaida.
Mawazo ikikuja katikati, wewe ongea.
Ndio.
Daktari, hata nikiuliza hivyo wanasema mimi naongea sana.
Ah, hapana.
Hata daktari, nimesahau kitu nilikuwa nataka kuuliza.
Ah, najua ulikuwa unauliza nini.
Oh, nilikuwa nataka kuuliza huyo mama.
Ndio. Ilikuwaje akaingia Ndio.
Alitoka aje kwa Brenda? Brenda, uko sawa?
Siko sawa.
Brenda analala.
Brenda kuna
Siko sawa.
Kichwa inauma na kuelewa. Daktari, naona tumalizie tuende.
Ndio. Ndio.
So alitoka aje kwa Brenda akaenda kutafuta hao watu?
Ndio. Kasumba.
Nini limtrigger? Ama ilikuwa ni amejifunika tu?
Ndio. Uchawi, kasumba.
Daktari, si ungeng'oa yeye kitambo kabla.
Ndio,
Lakini yule alituletea mtoto.
Ndio.
Hata kama alikuja akamtupa hapo akasema nimechoka.
Ndio. Kukorogewa. Ni kama
Lakini daktari alikorogewa, lakini yeye mwenyewe daktari, kuna watu wanasema mimi nabishana na wewe. Tena nimekumbuka.
Acha nikujibu tena kidogo. Mchawi ni mtu mbaya. Hivyo tu. Mchawi ni mtu mbaya sana. Hiyo nimekujibu hivyo.
Asante daktari. Asante daktari.
Haya.
Nashukuru sana.
Brenda.
Unasema unabishana na daktari sana.
Hata unasema nabishana. Daktari, ni ukweli?
Hapana.
Mimi naamini tu hivyo ndio sisi tunaongeanga. Watu wangu tumezoeana na Dr.
Na hiyo tumezoea.
Mwanga. That's why namuitanga Mwanga.
Ndio.
Mimi nikimalizia niende. Brenda, find a special place in your heart to lay familia.
Umerogwa. Umepata pia hizo uchawi uko nazo. Umerogwa.
It's okay.
Hapo hakuna msaada. Kijana, kijana.
Umerogwa.
Kijana, enda kwa kule.
Yes.
Ni njaa inakusumbua. Enda kwa kule.
Daktari, ni njaa inamsumbua.
Ah, ni njaa inamsumbua.
Haya.
Ndio.
So tuseme aje, daktari?
Nasema hivi HK, hatujakufa moyo na si kusema tumefika Nairobi.
Daktari, nataka gari yangu.
Mambo Ndio.
Kuna gari yangu yenye secretary alikuwa anakimbia nayo.
Ndio.
Na juu sahii yuko Bwana wake naonanga na hiyo gari.
Nilishampoteza. Ndio. Nitaanzana nayo, nipatie siku 2.
Sawa.
Siku 2 tutakurejeshea hiyo gari.
Sawa.
Pia sister secretary nilimpoteza. Hata hao wameniambia nitadili nao one by one, nitawapoteza. Ndio. Hatutakuwa tunajadili kitu moja ya umeona, na target yangu sasa itaingia ingia kwa huyu kiongozi.
Kitu moja
Umeona, umemwona huyu kiongozi ambaye ana mdomo ya Ya nilidili naye Mombasa, lakini bado kuna adhabu itakuja kubwa sana.
Madharau sana, amenipiga sana. Kuna kiburi.
Najua utakuwa umeogojea, hata mafans wanaogojea. Ya mwisho nimekuambia nitatafutana na mamako mzazi, yeye ndio bado mwanzilishi ya hii kiini. Tutapambana na yeye.
Sawa daktari.
Na mi nimeondoka.
Asante daktari.
Haya.
Nimeshukuru.
Asante sana daktari.
Ndio.
Hata si Brenda.
Yes.
Tena daktari pamoja. Daktari.
Ndio.
Tuende na wewe.
Haina shida, twendeni.
Daktari, nasikia vibaya.
Ndio.
Ulisema gari yangu inagonga bump. Si mkiwa na Brenda basi mnitafutie hata mimi gari kubwa.
Ndio. La, tutakutafutia Prado.
Daktari.
Ama tukuchukulie Harrier.
Mimi sitaki Harrier, daktari.
Hayo ni ya mama.
Yeah, mimi sitaki.
Harrier si ya mama. Harrier ni gari nzuri sana. Ya hakuna pale iweze kufikisha.
Daktari, mimi nataka Jeep ile kubwa.
Oh, Jeep. Jeep ni ile iko na miguu magurudumu zimetoka nje.
Kuna saa inaficha magurudumu.
Oh, Ndio.
Ukiturn kuenda huku ugeuzi gari nageuza miguu peke yake.
Utapata.
Daktari, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba nifanye kazi, hakuna kitu natoka mbinguni, si ndio?
Itakuja.
Atafute kazi afanye kazi na bidii.
Lakini lazima nifanye kazi ndio pesa ikuje, si ati itaanguka mbinguni. Daktari, niambie tu ukweli.
Utafanya, lazima ufanye.
Lazima nifanye kazi, si ndio?
Utie bidii.
Sawa.
Ndio, na uchoke.
Nibarikishie kazi yangu izidi kuwa mzuri.
Ndio.
Nipate brands, nipate deals kubwa kubwa, alafu tupige 100,000 views in a one day, hiyo gari itakuja, Si ndio?
Ukule jasho yako. Na watu wa subscribe.
Watu wangu, daktari amesema msubscribe.
Yeah.
Thank you so much, daktari.
Ndio.
Nashukuru.
Haya.
Sawa sawa.
Ah, so watu wangu nawapenda sana. Brenda. Take heart. Naomba leo nyinyi muende daktari njia moja, muingie kwa Prado yenu, mimi nakuja na Demio yangu polepole. Tupatane kesho. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Kumbukeni niliwaambia kama unataka kufanya investment, kampuni ni moja, Top Care Lands Kenya. Utapata shamba nzuri na iko na ready title deed. Subscribe, like, comment and share. Tupatane next time. Bye bye watu wangu.